Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimekuja, malengo yake makubwa ni uongozi. Malengo yake makubwa ni kuongoza, kuwatoa binadamu kutokamana na upotevu, kuwapeleka katika uongofu. Kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika suratu Ibrahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Lengo kubwa la Qur'ani kama ilivyoanza aya za mwanzo, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, Suratul Baqara aya za mwanzo, kama Suratu Ibrahim na kwingineko kwengi, kwamba lengo la msingi la Qur'ani ni kuongoza, ni kuwatoa watu kutokamana na ushirikina kwenda katika tauhid, kumwahidisha Mwenyezi Mungu, kuwatoa watu kutokamana na kuabudu sanamu kumwabudu Allah Jalla Jalalu peke yake, kuwatoa watu kutokamana na tabia mbaya kuwapeleka katika tabia njema, kuwatoa kutokamana na maovu na machafu kuwapeleka katika kufanya ibada. Kitabu kama hiki pamoja na malengo kama haya kimekuja pia ni ijaz, kuonyesha miujiza na kuwaonyesha kutoweza wale ambao kwamba hawajaamini, ili waamini kwamba kweli hiki kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Pamoja na malengo kama haya pia kimekuja wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, pia ni shifa. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kwamba ndani kila nyanja ukichambua utapata kitu, kila nyanja ukikiangalia utapata. Kimewastaajabisha waliotangulia, kinawastaajabisha wa sasa na kitawastaajabisha watakaokuja. Miujiza ya milele. Mwangalie Abul Walid, mshairi mkubwa wa zama za jahilia, Makureishi, anatumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aende akazungumze naye. Akaenda ili amshawishi awache kuwatukana masanamu wao, aache hii dawa ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upole na kwa uzuri akamwambia, si hebu angalau ungeketi ukanisikiliza na mimi. Mwanzo akamwambia sema wewe. Akamweleza anayoyataka ni hivi ni vile ni hivi ni vile. Akamwambia sasa na mimi naomba unisikilize. Mtume hakuzungumza maneno yake, akamfungulia Qur'an. Na mwenye kuisoma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwanzia a'udhu billahi minash shaitani rajim, akamsomea ma tayassara min al-Qur'an. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aendelea kusoma, Abul Walid anaonekana anabadilika, anabadilika, anabadilika mpaka mwisho amwambia hasbuk, tosha tosha ya Muhammad. Ageuka kurudi kwa watu wake, wale kwa mbali wakimuona, mwambia jamaa huyu vile alivyoenda sivyo anavyorudi. Huyu ashafanywa uchawi na Muhammad, ashabadilishwa, yani amebadilika, ameathirika na ile Qur'an. Na hii katika siri ya Qur'an, anayeelewa huathirika na asiyeelewa huathirika. Huyu anaelewa na huyu anajua lugha ya Kiarabu vizuri. Akifika wanamuuliza, ehe, umekuja na habari gani? Amekubali ofa yetu Muhammad, amekubali kuacha dawa yake. Anambia jamanini, haya si maneno ya kawaida, hii si mashairi wala si uchawi. Mimi nimesomea ushairi na naujua, hii si mashairi. Mimi nishatangamana na makohani na najua uchawi ni vipi, hii si uchawi. Inna alayhi la talawa, yani ni tamu, ni mzuri, asili yake ni mzuri, tandu zake ni mzuri, branches zake ni mzuri. Hakuna mfano maneno kama haya, haiwezekani kama haya ni maneno ya wanadamu. Anambia wewe kuisha, ushaharibika. Sisi tumekupeleka kwa mengine, umerudi wewe tusifia maneno yake Muhammad, hautufai wewe. Mahali tunapopataka nini? Huyu ni mshairi katika mashairi mabingwa wa Arabu.
Wajua utamu wa lugha ni vipi, wanajua ufasaha ni upi. Aje kuisikia Qur'ani imstaajabishe na aibabaikie na imshtue na imwathiri. Hii ni kuonesha kwamba balagha ya Qur'ani imefika upeo ambao hakuna maneno mengine yamefika. Lugha ya Qur'ani ni tamu ambao hakuna lugha nyingine inaweza, kwa sababu Waarabu hawa wa Mtume alipoenda wakati wao, huu wakati ambao Mtume alitumilizwa, Waarabu walikuwa katika qimma ya ufasaha, qimma ya ushairi. Yani ndo Mwenyezi Mungu akajali akafanya na Qur'ani ikabeba lugha ya kisawasawa ili iwashinde lugha yao, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila nabii humpeleka na kitu ambacho kwamba wale watu wake wanakifanya, lakini kile ambacho ataenda nacho huyu nabii kitashinda. Nabii Musa alipokuwa wachawi, basi Nabii Musa akapewa fimbo ambayo si uchawi lakini yashinda uchawi. Nabii Isa walipokuwa matabibu, Nabii Isa akapewa elimu na miujiza ambazo si utabibu lakini zashinda utabibu. Kumpoza mwenye mbalanga, tongo sakafu anamuita, yani kipofu ambaye amezaliwa ni kipofu, imeshinda utabibu. Nabii Musa fimbo imeshinda uchawi, wakawa wachawi wakasilimu. Na Mtume alipokuwa apelekwa kwa Waarabu mafasaha, basi na Mwenyezi Mungu akampa Qur'ani yenye lugha inayoshinda ufasaha wao. Na naam, waliikubali na waliistaajabia, isipokuwa tu kiburi chao kikawakataza wasimuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndo namna ya Qur'ani ilivyowafanyia ijaz, mpaka ikawapa challenge. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithli walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. Wakusanyike wanadamu wote na majini wote wasaidiane walete mfano wa hii, hawawezi. Basi wakaonekana Qur'ani yote labda itakuwa ni nzito. Faliatu bi'ashri suwarin mithli muftarayat, basi leteni sura 10. Fatu bi suratin min mithlihi, leteni sura moja. Zote zikawashinda, hawakuweza. Challenge ambayo kwamba imesimama na imetangazwa, wasaidiane walete, hawakuweza. Na aliyejaribu alijiebisha kama Musailamatul Kadhab, akatunga maneno yasiyoeleweka yakawachekesha watu, maneno yanayoeleza chakula, yanayoeleza wanawake, hayana mbele hayana nyuma. Hii ndio namna Qur'ani kwamba ni kitabu cha hidaya, ni kitabu cha ijaz, kimewastaajabisha waliotangulia na mpaka sasa kinaonesha maajabu yake. Qur'ani si kitabu cha kuchukuliwa na kuwekwa tu kwenye shelf, basi nyumbani kwangu kuna Qur'ani mimi, najisikia amani. Naam, ni hifdhi, ni muhimu, na nyumba ya Muislamu si nyumba ya Muislamu kama haina mashaf ndani. Lakini kama yule mzungu mmoja asema, the Quran is for yourself, not for your shelf. Qur'ani ni ya wewe, nafsi yako ikutengeneze, ikutoe katika mabaya, ikupeleke katika mazuri, sio ya kuangikwa na kuwekwa kwenye mabao kwamba uko unao Qur'ani. Lengo la Qur'ani si peke yake kwamba ukiogopa usome kadhaa. Naam, ni nzuri na uzifanye kama tulivyozieleza, tushikamane nazo tuzisome, lakini sio lengo la pekee, bali ni lengo pia likuongoze. Na kadhalika, lengo la Qur'ani si kuja kutufundisha science, wala si kuja kutuelezea discoveries ambazo kwamba zitakuja, lakini pia pamoja na hiyo, ndani yake kunao vitu vinaashiria elimu za kisasa ambazo kwamba zimekuja kugunduliwa. Tunatanabahisha hivi kwa sababu isije ikaonekana kwamba basi Qur'ani ni kitabu cha science ama kitabu cha ruqya peke yake ama ni kitabu cha kadha peke yake. La, tumetanguliza kwamba Qur'ani lengo kuu lake ni alhidayah, hudan lilmuttaqin, ni kimekuja kuongoza, na haya mengine yapo ndani na yanafaa kuangaziwa. Kimewastajabisha waliotangulia, na mpaka sasa wanasayansi wanapata vitu ambavyo kwamba vinawashangaza. Ili tuone uzito wa kitabu kama hiki, tuzidi kukitukuza na kushikamana nacho. Angalia watu ambao kwamba wanakuja kugundua vitu jana na leo, wanapata mshangao kuona vimetajwa ndani ya Qur'ani miaka 1400 iliyopita. Yule mmoja katika maprofesa wakubwa, Profesa Keith Moore wa University ya Toronto, Canada, huyu alikuwa akishirikiana na Jamiatul Malik Abdul Aziz ya Saudia kwa miaka mitatu, wakibadilishana research, Hawa wakimletea hivi, wakimletea hivi. Hawa wakampatia research ya embryology ambayo kwamba ndio field yake, ndio nyanja yake anahusika nawe kuhusu mazazi ya mtoto. Kumweleza Qur'ani imeeleza hivi na hivi na hivi na hivi katika nyanja kama hii. Baada ya kusoma kwa muda, akaalikwa katika semina ya wasomi mwaka wa 1980, semina iliyofanywa Saudia. Akasema sijapata stages za embryo zinavyotajwa kwa undani kama zilivyotajwa katika Qur'ani. Qur'ani imetaja stage ya kwanza kwamba ni mudgha, kama katika Suratul Mu'minun ilivyo. Mudgha kutokana na neno nini? Madhagha, yani kinachoweza kutafunika. Nasema naam, stage ya kwanza ya embryo ya huyu janin, mtoto ambaye kwamba yuko kwenye tumbo la mamake, stage ya kwanza ni kipande cha nyama kidogo kiasi cha 1 cm kinaweza kutafunika, ambapo kwamba stage inayofuata alaka haikuitwa kama hii kwamba ni mudgha inaweza kutafunika kwa sababu ishakuwa 3 cm. Baada ya hapo wasema zile stages tunazozitaja sisi katika science haziko kwa undani kama zilivyotajwa katika Qur'an. Na kwa ajili hiyo hiki kitabu kwa kuwa ni cha miaka 1400 iliyopita, hakuna ile mashini ya kupiga picha kuona ndani ni vipi, haiwezekani isipokuwa ni aliyeumba ndiye anayejua yaliyomo ndani. Akapiga shahada na akaislimu. Naam, na si peke yake, wengi tukimtaja Dr. William Hay wa Colorado University ambao kwamba iko USA, asema bahari namna zilivyotajwa katika Qur'ani kama katika Suratun Nur ilivyotajwa, yani nashangaa mimi itakuwa vipi ikaelezwa kwa undani namna hii. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhin idha akhraja yadahu lam yakad yaraha. Bahari hizi huyu mtu nani? Aambiwa ni mtu alikuwa kwenye jangwa la Maka na Madina, huku hajawahi kufika kwenye bahari. Hii haiwezekani. Akaambiwa wewe kwa dhana yako unaona source, yani iliyoeleza kama hii ni nini? Akasema inawezekana basi ni huyu ambaye kwamba tunasema aliyeumba mbingu na ardhi. Ni wengi. Tukimwangalia Professor Kozai wa Tokyo, Japan, asema I am very impressed by finding the astronomical facts in the Quran. Yani imeniajabisha sana kuona namna ilmu ya falaki, elimu ya huko juu, mwezi, jua, nyota zinavyoelezwa ndani ya Quran. Hii haiwezekani isipokuwa ni kwamba kuna kitu zaidi ya mwanadamu ambaye kwamba yuweza kueleza, na naam, ni kwa sababu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema elimu yetu tumeweza kuvumbua tu baadhi, na mifano ni mingi. Qur'ani imeeleza Big Bang Theory ambayo kwamba imevumbuliwa 1920. Alam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Wao wamevumbua kwamba universe ina expand, inapanuka. Wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, kweli inapanuka. Vitu wanavyovumbua jana na leo, Qur'ani ishataja, tujue ni kitabu cha maajabu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika ambao kwamba tutakiheshimu kitabu kama hiki, tutakitukuza kitabu kama hiki, tutafungamana nacho na tupate siri zake na elimu zilizoko ndani yake. Atujalie ni katika ahlul Quran, ahlullahi wa khassatuhu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.